Haya, sasa baada ya kujua kwamba sasa umeshatengeneza kwamba sasa zile peaks formation high, peaks formation low, na umeshajua kwamba hii ni neckline. Sasa neckline hii unakuwa umeshaitengeneza kwenye time frame ya day 1 na time frame ya weekly time frame kule juu. Sasa hapa upo kwenye 4 hour hapa ili kuanza kukuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukawa unaenda kukifanyia maamuzi kwenye time frame zile zinazokuja kule chini. Sasa baada ya hapo sasa, ukishajua hicho kitu kwamba ni nini kinafanyika hapo, baada ya kujua kwamba peak formation, kumbuka ni mahali parefu sana kufika kutoka hapa mpaka hapa ni pips za kutosha. Ukipima pips za kutoka hapa ilipo mpaka pips hapa zipo hapa mpaka hii market ilipo hapa, pips za kutosha. Na kumbuka GBP pairs zinakuwa zinatembea sana. Sasa kama zinatembea sana, ujue kwamba kitu ambacho unaenda kukitengeneza ni cha namna gani. Sijui mnanielewa hapo? Sasa baada ya hapo sasa, ukishajua hicho kitu, baada ya kujua vyote ulivyo analyze huko nini, umeshafanya kila kitu, unaenda kutengeneza kitu ambacho kinaitwa entry kwenye time frame ndogo, ambapo hasa hapo unaweza ukaamua mwenyewe niende kwenye time frame ya 1 hour au niende kwenye time frame ya dakika 15. Hizo ndo time frame huwa tunapendelea kufanya entry, ambapo pia unaweza ukafanya analysis ya time frame ya 1 hour alafu ukaenda tena ukafanya entry kwenye time frame ya dakika 15. Sijui mmenisoma hapo? Kwa hapa sasa naenda kwenye time frame ya 1 hour ili inisaidie kufanya maamuzi ya vyote nilivyoviona huko hapa. Sasa nakuja kuangalia kwamba 1 hour kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza ni hiki hapa. Angalia time frame ya 1 hour. 1 hour ilikuwa inatengeneza kitu cha namna hii. Oh, sorry, kuna mtu ana chati sasa sijajua kama kuna mtu ana chati, sijui ataongea hapa, unmute tu hiyo mic alafu aongee, kwa sababu hapa nakuwa nashindwa kuona kwamba anachokichati ni nini. Si mnanisoma? Afanye hivyo. Sasa baada ya hapo kwenye time frame ya 1 hour, baada ya kuona hicho kitu kwamba momentum yangu ya market ilishaanza kuinuka kutoka hapa kwenda juu, inatakiwa nione kwamba inachokiobey ni kitu gani. Angalia hii trend line kwamba market yangu inatembea kuifuata hii trend line, imeshatengeneza kitu cha namna hii. Sorry, tuweke nyingine ambayo inahusika hapa hapa kwa sababu hiyo tumeiweka kwenye time frame kubwa. Sasa unakuja kuangalia kwamba inatembea kufuata hii. Unaona hiki kitu? Sasa kama market imeshatengeneza hiki kitu, imeshatengeneza hiki kitu kwenye time frame ya 1 hour. Sasa kama imetengeneza na imeshafika kwenye hii zone, nakumbuka inavyokuwa inapanda inafuata hiki hapa, manake ilifika hapa ikarudi tena kwenye hii zone hapa, ikapanda ikarudi hapa, lakini haikufika kwenye hii zone, ikatembea mpaka kwenye hii zone, ikafika hapa, ikafika hapa. Sasa kitu ambacho tunakitegemea ni nini? Ni kwamba tunakuja kuangalia kwamba momentum ya candlestick zilizotengenezeka hapa, je, zinaniruhusu kufanya entry ya kubuy? Na kama zinaniruhusu entry ya kubuy, je, niweke stop loss wapi? Kumbuka kwenye market tunasema we don't lock a pips but we lock what? A setup. Tuna lock setup. Yaani unapoweka stop loss yako inatakiwa ujue kwamba stop loss yangu niliyoweka nimefunga pateni. Hiyo pateni ikishakufa ndivyo structure yangu imeshakufa. Kwa hiyo trade lazima iende upande ambao sio wa kwangu, kwa sababu nilichokifunga ndicho kilichovunjwa. Sijui umenielewa? Sio kwamba unaangalia kwamba hapa imeshatembea sana, kwa hiyo niweke stop loss hapa. Hatukisii kuweka stop loss. Kwa stop loss yako kama umeshafanya maamuzi ya kuingilia hapa market ilipo, na unajua kabisa hii market ina obey hii trend line. Kwa hiyo stop loss yangu kama nakuja kuiweka, naiweka nje ya hii trend line, naiweka hapa nje hapa. Unaona hapa nje, nakuja naiweka hapa nje, kwamba hii market ikivuka hiki kitu na ikaja mpaka huku, manake itarudi mpaka hapa kuja kutengeneza kitu triple top.
ndipo ije huku. Kwa hiyo sasa, ingawa nimefanya analysis kwa umakini mkubwa kutoka kwenye time frame kubwa na kujua kwamba momentum ya candles ya market yangu saizi ni kupanda mpaka kwenda kwenye neckline ambayo nilikuwa naiona kwenye 4 hour na day 1 na weekly time frame. Kwa hiyo sasa kumbe market itatoka hapa na kwenda kule. Je, nimeshafanya hapa entry. Je, hii market itarudia hapa hapa kwenda huku juu? Na kama itarudia na mimi nikashafanya entry na nina uhakika kwamba itaenda kule, ingawa sasa kwenye market hatujipi 100% kwamba market itaenda upande wako kwa sababu ya structure ambazo zinakuwa zinatengenezwa baada ya muda fulani kwenye hiyo market. Kwa hiyo inachotakiwa kukifanya, ndio maana wamekuwekea kitu ambacho kinaitwa stop loss kwenye market. Sasa hapa naona kwamba market yangu imetengeneza structure ndogo wakati wa kupanda, ambapo ilikuwa imetengeneza structure hii. Ilikuwa inapanda lakini imetengeneza structure hii ambayo tunasema hii ni bullish flag kwenye hii market. Sijui umenielewa? Kwenye zile notes ni watumia vitu vya namna hiyo kwamba kuna bullish flag alafu kuna bearish nini flag. Sasa ukija kuangalia kibendera ambacho kimetengenezwa hapa, kibendera ambacho kimetengenezwa hapa tunasema ni nini? Ni bullish flag, ambapo sasa hii bullish flag kwamba hii market yangu ikichomoka kutoka hapa manake itavunja hii zone, itavunja hapa. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanya entry ambayo imetukuka, entry nzuri, tunaona hii flag iliyotengenezeka hapa, ili ufanye entry nzuri ambayo haina rongorongo, haina kelele ya aina yoyote, inatakiwa usubiri hii market ivunje hapa. Ikishavunja ikatoka hapa, unaona hapa kwenye hii flag, kama kila mmoja anaona kwenye hii zone hii hapa imeshavunja hii, imetoka hapa sasa ilipo saizi, maanake saizi market ipo hapa. Sasa unatakiwa uisubiri kwamba hii market ikishavunja, ikitoka hapa ikavunja hapa, mimi ndo niingie ili nianze kupanda nayo kwenda kwenye flow ambayo ni mimi nilikuwa nimeshaianalyze kutoka kwenye time frame kubwa. Mnaona hapo watu wangu kwamba sasa market yangu inaobey hiki kitu, nimeshai zoom out sasa ili kila mmoja aone kwamba nimeshai zoom out ya namna hii, kwamba market ilikuwa imeshatengeneza flag ya namna hii, kwamba inafanyaje, imetengeneza hii flag. Sasa nasubiri kwamba hii market wakati nasubiri inatengeneza hii flag, ilikuwa ina obey kizoni hiki hapa kidogo na hiki kizoni kidogo. Kwa ili niingie kwenye hii market wakati inapanda huku juu, inatakiwa nijue kwamba tayari imeshavunja hii kiflagi na hii market imesha retest, kwa sababu ikishatoka huku nje lazima kitu kitakachofanyika hapa, si imeshatoka hivi, imeshatoka huku nje, ikishatoka hivi lazima itafanya hiki kitu, inafanya hiki kitu, inafanya hiki kitu, ina retest hiki kikizoni hiki, ina retest hivi. Ikisha retest, na nini kinachokuonyesha kwamba hii market itaretest ya namna hii ni candlestick. Ndio maana ninasema lazima uwe vizuri kwenye elimu ya candlestick, uwe vizuri kwenye elimu ya pattern, lazima uwe vizuri kwa kutambua trend na vitu ambavyo vinatengenezeka katika market, ili uwe vizuri kutambua kwamba hii market ilipo saizi inachokitengenezeka hiki ni kinini, kwa sababu kila taarifa inayotengenezeka kwenye market inakuinform. Ndio maana tunasema lugha halisi ya traders ni kutumia nini? Ni kutumia chart. Ndio maana kwenye group zangu mimi huwezi ukamkuta mtu anakwambia buy Euro USD au buy GBP USD au GBP NZ pasipo kutuma chati. Nitamwambia lete chati inayotuonyesha kwamba sisi tu buy au tu sell. Kwa nini? Ni kwa sababu lugha halisi ya market inayokuambia wewe ufanye hivyo au buy au usell ni structure ya market imekaaje. Kwa huwezi ukaniambia mimi tu nimekaa hapo na niambia I say, unanipigia simu wala buy GBP USD na umeona nini? Inatakiwa unitumie na mimi nijiridhishe nikione hicho kitu ambacho wewe unakisema, alafu ndipo nifanye maamuzi, na sio nifanye maamuzi tu kwa sababu wewe umesema kwamba fanyeni hivi na hivi. Sijui mnanielewa hapo waku wangu eh? Kwa sasa ukisha hapo, manake inaenda kwa mtindo, manake inaenda hapa, manake inafuata sasa ule uelekeo ambao tulikuwa tunaofanyaje, tunasema.
Kuelewa.
Kumbuka tunasema market huwa haikojoi. Market no, it is not straight. Ndio maana tunasema market kitu ambacho kinatakiwa ukikave sana kwenye Kwenye ufahamu wako tunasema market inakuwa inatembea na kitu ambacho kinaitwa psychology. Sasa psychology ya market inakuwa inaharibiwa vipi? Ni kwa sababu market ni wave like structure, haiendi ikawa imenyoka, inakuwa inatengeneza buys candles na sellers candles ndani ya trend moja. Sasa kama ni trend ni upward trend, maanake tunategemea kwamba tutaona candlestick nyingi za kubuy na ndogo za kusell, au ndefu za kubuy na fupi za kusell tukiwa kwenye upward trend. Lakini tukiwa kwenye downward trend tutaona candlestick nyingi za kusell alafu ndogo za kubuy, au candlestick ndefu za kusell na candlestick fupi za kubuy tukiwa kwenye downward trend. Lakini sasa kitu ambacho nitakiwa kitambue hapo sasa ni nini ambacho kinatakiwa ukishike katika psychological defense yako wakati umeishika market, ni hiki kitu.
Warudishe.
Unakuwa unajua kabisa kwamba trend nilionayo ni ya kupanda. Kwa wanachokuwa wanakuharibu saikolojia yako, wanakuwa wanakutengenezea sellers candlestick katika upward trend ili uchanganyikiwe kwamba sasa mbona market size ina sell wakati inatakiwa ibuy.
Nafikiri watumia ile au? Watumia ile kufunga.
Market haiwezi ikatembea kwa kubuy candlestick zote wakati ipo kwenye upward trend. Kwa nini? Ni kwa sababu hii ni biashara, nao wamewekeza hela katika hili soko. Kwa ili wachukue faida kutoka kwako, lazima wajue namna ya kukupumbaza katika trend husika. Wanakupumbaza vipi? Wanakupatia vitu ambavyo vinakutia hofu. Sasa vikikutia hofu wewe, ndipo ambapo inakufanyaje?
Mtu amleta.
Unakuja kuchukua maamuzi ya kwamba sasa mimi nitoke. Kumbe unatoka wakati trend yako haijafikia mahali ambapo inatakiwa ufanyaje? Ufike. Sijui mnanielewa waku wangu?
Amepiga sana nani.
Kama mnanielewa hapo, naomba kama kuna mtu ana swali aniulize.
Tunakuelewa, boss.
Mwani mute hizo mic, kama kuna mtu ana swali aniulize. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa ni hiki kitu. Ni hiki kitu hapa kwamba ni kitu ambacho kitafanyika, ni hiki hapa, hiki kitu. Na hapa ningelikuwa mimi ndo nipo kwenye trade kwa muda huo, ningefanya entry kwa muda huu huu kwa sababu ya kitu ambacho kimetengenezeka hapa. Bila shaka mnaona haya maeneo kwenye time frame hii, mnaona kitu gani ambapo itatembea kutoka hapa. Bila shaka candlestick inayofuata ni ya kubuy kwa sababu tayari ipo kwenye zone. Ndio maana nakwambia it is better to do an entry in time frame, a lower time frame rather than a higher time frame. Kwa hapo ukifanya entry yako unakuwa una uhakika kitu ulichokuwa unakifanya na unafanya analysis. Kwa mimi nikifanya entry ya namna hii hapa, stop loss yangu inakuwa ni karibu sana, inakuwa hapa nje. Ukifanya entry juu ya hii market, maanake utalazimika kwamba ukifanya entry hapa ukabuy, unalazimika kwamba stop loss yako iwe huku nje, iwe nje ya huku chini huku kwenye hii nani unaitengeneza huku nje. Kwa nini huku nje unafunga hii setup? Kwa sababu hii market inaweza ikatengeneza hiki kitu ikarudi juu, ikarudi huku juu, alafu ikarudi tena kuitest. Tunasema market inaweza ikaretest zone mara mbili au mara tatu, ikiwa ni kutengeneza double bottom au triple bottom, au kutengeneza kitu ambacho tunasema structure ambayo inakuwezesha kwamba hii market inavyopanda huku juu iwe firm, iwe very strong, inavyokuwa inapanda juu ina uhakika. Sasa kama wewe uliweka hapa hapa stop loss, unaweza ukajikuta ina hit stop loss yako kwanza, alafu ndipo inaenda upande ambao ni wa kwako. Ndio maana nasemaga sometime watu wanatumia stop loss zao kwenye kufanya nini? Kwenye kuunguza zile akaunti zao, kwa sababu anaingia stop loss inakuwa heated, anaingia tena anajikuta stop loss inakuwa heated. Kumbuka stop loss inapokuwa heated inapunguza mtaji wako. Sasa utajikuta unapunguza kila unapoingia kwenye market, unapunguza mtaji, unaingia tena unapunguza mtaji. Kwa hiyo utajikuta unatengeneza hasara kubwa kuliko nini? Kuliko faida. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika allocation ya stop loss, ambapo uwe makini pia kutengeneza kitu ambacho kinaitwa take profit. Je, umeweka stop loss yako au take profit yako katika reasonable angle?
Au umeweka tu kwa sababu umeona trade yako imetembea sana ndo unasema hapa ndo niweke stop loss. Sio sawa. Inatakiwa ujue kwamba mahali ninapoweka stop loss nimeweka sehemu hii ni kwa sababu hii. Impulsive move ya namna hii ni hii, na hii niliyoitengeneza ni hii. Angalia sasa ukiwa umeshaingia hapa na candlestick zinazokuachia, nadhani unakuwa umeshapata uhalisia wa kile kitu unachokiongelea. Hapa kama ulikuwa umeshafanya entry, unakuwa unaona. Nikizoom out unaona candlestick zilivyokaa hapa. Kwa hapa unakuwa umeingia katika same safe zone na reasonable place to put a stop loss. Kwa unakuwa upo sehemu nzuri yenye riski ndogo sana. Kwa ile ukicalculate RR ambayo tayari nishawafundisha toka juzi hapo, ile tunasema inatengeneza risk reward ratio yako inakuwa very calculated ukilingana na kiasi ambacho utapata na kiasi ambacho unaweza ukalose endapo stop loss yako itakuwa heated. Unakuwa umetengeneza kitu ambacho ni very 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 safe. Sijui mnanipata hapo wako wangu? Naomba mwenye swali, kama kuna mtu ana swali aniulize hapo kabla sijaendelea. Na sasa tukitoka hapo
Chief.
ICT, tusome ICT alafu tuone kwamba
Chief.
inatuambia nini. Tusome ICT ili tuone kwamba inatuambia nini. Wakati
Hello Chief.
maswali kama hakuna mtaniruhusu niendelee.
Chief, Chief. Hello.
Naam,
Chief. Mi nilikuwa naona tuendelee tu kwa sababu kitu kwa upande wangu mi nimeelewa vizuri.
umeelewa eh?
Labda nilikuwa naomba tuendelee tu kwa sababu kwa upande wangu.
Sawa sawa. Wakuu wengine manake wengi sana leo online, nimeona niwaunganishe wote ili kupunguza session. Kama naweza nikafundisha session hii tena inafika sehemu na kufundisha session nyingine inakuwa inaniwia vigumu.
Sawa sawa.
Sasa kama hakuna swali kwa wengine, si ndivyo? Hakuna swali, si ndivyo? Okay. Saidi. Sawa, umemute. Sylvester, hakuna swali, si ndivyo?
Hamna swali, hamna swali.
Haya, sawa. Sasa baada ya hapo leo nitawapigisha kidogo, naomba mtanivumilia kwa wakati huu. Sasa nataka tuangalie kitu kingine baada ya kujua sasa hivyo vitu. Nataka tuangalie kitu ambacho kinaitwa ICT. Sawa eh? Inside Circle Trade. Sawa eh? Inside Circle Trade ICT. Ni vitu gani ambavyo inatakiwa jamani, tuwe makini. Yaani vitu ninavyovifundisha leo ni vya umakini sana, ingawa nitakuwa nimewapa vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini naona vitawasaidia sana endapo utaenda kuvirudia, kwa sababu tutakuwa tumeangalia vitu vingi kwa wakati mmoja, inatakiwa upate nafasi kubwa ya kuviangalia. Sasa pindi ambapo utakuwa unanitumia analysis na kuangalia kwamba unapokuwa nakutumia analysis na kuangalia kwamba hiki kitu labda kimefanyaje na vitu vyote ambavyo nimevinani leo, inatakiwa kwanza kwenye hiyo hiyo chart moja ambayo unanitumia unitumie kwa kuni direct kwamba peak formation high umezitambua za namna gani, uzilocate na kwa kuziindicate kwa kuziwekea vivuli. Alafu baada ya hapo uje unitambulishe kwamba setup hii inaenda hapa kwa sababu nimeona hiki kitu. Alafu baada ya hapo uniambie nimeona trend ya namna hii. Alafu baada ya hapo uje uniambie kwamba zone nilizozifungua nimezifungua kwa namna hii, ambapo tutakuja kuangalia kitu ambacho kinaitwa ICT, ambacho kinakuja kunionyesha ambacho kinaitwa nini, ambapo tutaenda kuangalia kwamba kuna order block sell, order block buy. Unazitambuaje baada ya kuna? Ni very simple, kwa sababu vitu ambavyo nimeshakufundisha hapa, hivyo vitu vyote ambavyo tunaweza kuangalia hapo vipo ndani ya price circle ambayo tulikuwa tunajifunza hapo. Kumbuka kitu chote ambacho nilikuwa nakizungumzia hapo ni price circle. Kuangalia sijui nini nini, sijui candlestick, sijui trend, sijui kwa kuangalia momentum ya market na hiyo ni price circle. Sasa hizo strategy zote tunazozungumzia, sijui BTMM, sijui kwa kuangalia ICT, sijui kwa kuangalia BBMA, Vyote vinakuja kuingia ndani ya hiki kitu ambacho tumekifunza hapa. Kwa hiki kitu nilichokufundisha hapa ni kikubwa kuliko vitu vingine vyote ambavyo tutaenda kusoma hapo mbele, kwa sababu vitu ninavyoenda kukufundisha hapo vinakuja kuingia kwenye hii trade. Ndio maana hata saizi ningekufundisha hapa nikaishia hapa, naweza nikakuruhusu kwamba ufund account ukiwa mzoefu ukapa master tu hapa ambapo nimefundisha leo. Ukipa master tu naweza nikakwambia tumia hicho nilikofundisha ukatrade na ukawa vizuri tu. Lakini sasa tunakuja kuongeza mbinu nyingine mbadala ambayo inaitwa strategy ili kuboresha ufanisi wa pale unapoingilia. Sijui mnanipata waku wangu?
Tunakupata.
Sasa baada ya hapo tuangalie kitu ambacho kinaitwa nini? Tuangalie kitu ambacho kinaitwa ICT. Sasa ICT mara nyingi baada ya kufanya analysis kama hizi, tumefanya analysis kutoka kwenye weekly time frame, tumekuja kuangalia time analysis kwenye daily time frame, kwenye 4 hour, alafu kwenye 1 hour. Sasa kitu ambacho tunakuja kukiangalia sana hapa, tunakuwa tunadili na time frame ya 4 hour as a key of ICT strategy, kwamba ICT yenyewe inatuambia zaidi kwamba tufungulie zoni kwa kuangalia time frame ya 4 hour, kwa sababu ndio time frame strong ya time frame nyingine kama ni direct, yani kwamba umeona kwamba analysis yote uliyofanya kwenye weekly time frame day 1, alafu ndo unakuja kumalizia kwenye 4 hour, unachokiangalia, je, umeona order block buy ipi au order block sell ipi? Sasa order block buy ni nini? Order block sell ni nini? Tunaenda kuiangalia hapa. Baada ya kujua sasa, kwa mfano kwamba tumefanya analysis sasa, tumeshaona kwamba hii trade yangu ilikuwa ni ya kufanya nini? Ni ya kubuy. Sasa nimetoka kama hapa na naomba nitoe hivi vimstari ambavyo nimeshavichora hapa ili tupate kitu ambacho ni plain, tupate kitu ambacho ni plain, tupate maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa unakuja kwenye 4 hour, inakuja kukuonyesha kitu cha namna hii. Ukisoma notice zangu ambazo nimewatumia pale, ambacho kinaitwa kitu ambacho kinaitwa nini? ICT, umekuja kuona kwamba notices zinakuambia nini. Alafu baada ya hapo, sorry kidogo, unakuja kuangalia notice ambazo zinakuja kukuelezea kwamba ili ujue kwamba ICT uitumie, inatakiwa cha kwanza utambue nini. Cha kwanza tayari hapo nimeshakufundisha kwamba notice zangu zinakuambia kwamba cha kwanza kabisa utambue kitu kinaitwa nini? Kinaitwa peaks formation high or peaks formation low. Kwa kitu cha kwanza kabisa kabla hujafanya kitu kingine chochote, lazima utambue kitu ambacho kinaitwa peaks formation high or peaks formation low. Kwa kitu ambacho nakitambua hapo kinakuja kukusaidia nini? Hicho kitu baada ya kukitambua kitakuja kukusaidia kutambua kitu ambacho kinaitwa order block buy au order block sell kwa kuangalia kitu cha namna gani kimetengenezeka. Baada ya hapo sasa unakuja kuangalia, je, trend ambayo imetengenezeka ni trend ya namna gani? Sijui umenielewa hapo. Baada ya hapo unakuja kuangalia kwamba trend ambayo nimeshaitengeneza ni trend ya namna gani, ambapo hapo sasa kwenye kuangalia peaks formation high, ambapo tutakuja kuangalia kwamba kuna kitu kinaitwa high of the day or low of the day, ambapo kuna high of the week or low of the week, ambapo nimetoka kuambia hapo sasa wakati nafanya analysis nilikuwa naonyesha vimvuli kutoka kwenye time frame ya weekly time frame kuonyesha kwamba jamani, hii ni peak formation low na hii ni peak formation high, na hii ni imefomika hapa ni kwa sababu hii, na zoni hii ilikuwa inatengenezwa hiki ni kwa sababu ya hiki kilichotengenezeka. Sijui mnanipata hapo waku wangu. Sasa baada ya kujua hiki, hebu naomba mnisikilize hapa kwa umakini.
Kuna kwenye ICT kitu ambacho tunakuwa tunadili nacho, cha kwanza kabisa tunaangalia market direction, ambayo market direction inatuonyesha kwa kufuata kitu ambacho kinaitwa trend. Ujue kwamba trend niliyopo ni downward trend au ni upward trend. Sasa ukishajua kwamba ni upward trend au ni downward trend, unasubiri order block buy au order block sell kwa kuzingatia kwamba ni wapi market ina. Hebu assume kwamba angalia hii market ilipokuwa inatoka hapa. Sijui unanielewa? Angalia hii market ilipokuwa inatoka hapa, inatoka hapa juu na kushuka mpaka hapa. Sasa tunasema hii market ilikuwa kwenye downward trend. Sasa kwenye downward trend tunapata kitu ambacho kinaitwa order block buy. Kwenye downward trend, naomba uzingatie hapo kwa sababu watu wengi wanachanganya. Kwenye downward trend tunapata kitu ambacho kinaitwa order block buy. Na kwenye upward trend tunapata kitu ambacho kinaitwa order block sell. Sasa order block sell au order block buy ni kitu gani? Sikiliza hapa. Tunasema order block buy tunaipata ambapo market ilikuwa inatembea kwenye downward trend na inashuka kwenye downward trend, alafu baada ya hapo tunakuja kupata candlestick ya mwisho ambayo inapatikana kwenye downward trend ambayo ni ya kubuy. Ambayo ni ya kufanyaje? Ni ya kubuy. Alafu angalia, unaiona hii candlestick hapa? Naomba ni zoom out. Tunasema ni candlestick ya mwisho ambayo inakuwa inafomika before the formation of what? Of pattern. Sasa tunakuja kupata kwamba hizi candlestick hizi hapa, ukitaka kuangalia kwamba kitu ambacho kilikuwa kinafomika hapa, kitu ambacho kilikuwa kinafomika hapa, angalia hiki kitu hapa. Mnaiona hii triangle ambayo nimeiweka hapa eh? Mnaiona hii? Sasa hiki kitu tunasema ni hiyo ilikuwa inatimiza kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza setup ya kubuy, ambayo tunasema setup ni pattern. Sijui mnanisoma hapo. Sasa hiyo inayofomika candlestick ya mwisho katika downward trend. Hii market ilikuwa ipo kwenye downward trend. Sasa naikuta candlestick ya kubuy before formation of pattern, na ni candlestick ya mwisho kabisa. Sasa ile pale kama ilikuwa kwenye downward trend, tunaiita ni nini? Tunaita ni order block buy. Sasa kama ni order block buy, inatakiwa uifanyie nini? Angalia hiki kitu. Sasa nikishajua kwamba order block buy ni ya namna hii, nakuja kuifanyia hiki kitu. Naicholea pale pale hivi. Mbona muda unaenda hivyo? Bado dakika 10. Alafu ikate tena, manake tutaunga nyingine, haina shida. Sema kama mpo kazini mtanisamee sana leo. Sasa kitu ambacho kinatengenezeka hapa ni nini? Angalia hapa kwamba nimeshaifunga kwamba sasa hii ni order block buy. Sasa hii hapa ambayo nimeshailocate hapa, na before the formation of what? Of pattern nimeshaipata. Sasa nikishaipata hii, inatakiwa nikishaona pattern ipo completed, ipo completely formed. Kwa mfano kama hapa nimeshapata hii double bottom ya hapa, nimeshaipata hii double bottom ambayo ni W. Sasa nakuja kuangalia kwamba je, hii market ilipofika kwenye order block buy hapa juu imefanya nini? Imekuja kuretest hii, imeretest hapa, ilivyofika hapa ikafika wapi? Ikapanda hivi, ikaretest, ikashuka kidogo chini kutengeneza hizi peaks hivi, hizi candlestick zilizovunjika vunjika hapa, ikarudi chini. Alafu ilivyorudi chini ikaja ikaivunja ile order block, ikavunjika hii order block hapa. Sasa ikishavunjika hapa, mimi nakuwa na uhakika kwamba hii market yangu imeshavunja order block, manake tayari momentum imeshaanza ya kufanya nini? Ya kubuy. Sijui umenielewa, mnanisoma hapo. Kwa hiyo ninachokizungumzia hapa kwamba kwa nini market naiacha ili test hapa au imeshafika kwenye order block, hata isipo retest, je, imeshavunja ile order block?
ambayo order block hii ambayo naizungumzia ni order block buy imeshavunjika. Je, market imeshaanza kupropagate kwenda juu baada ya kuvunja ile nani? Ikishavunja mimi nafanya entry kwa kufuata kwamba tayari kumbe market yangu imeshatengeneza setup na imeshatengeneza setup tayari, imeshavunja order block buy tayari, mimi naingia kwa kwenda kufanya nini? Kubuy, nikiwa na uhakika kabisa hii market ina propagate kwa kwenda wapi? Kwa kwenda juu. Mwenye swali mpaka hapo, kabla hizi dakika 10 hazijatukatia, kabla sijaendelea hapo. Wakuu, kuna mtu ana swali kabla sijaendelea hapo? Na kama kuna swali niulizwe kabla sijafungua kitu kingine hapo, kuangalia kwamba sasa inatakiwa ufanyeje uwiano wa hiyo order block na vitu vingine. Sasa hiyo ni order block buy. Sasa kama hakuna swali, naomba nielekeze order block sell inakuwaje, alafu baada ya hapo tutamuingiza Falcon ndani yake. Sijui nitakuwa nimewawekea mambo mengi sana, sijui tupumzike kwa muda, mtapendekeza wenyewe. Ngoja tuangalie kitu fulani hapa. Sasa ukija kuangalia hapa sasa, hiyo ilikuwa ni order block what? Order block buy. Sasa angalia kitu cha namna hii hapa. Angalia kitu cha namna hii hapa. Sasa ukija kuangalia hapa, ili tupate order block sell, angalia market hii. Market ukija kuiangalia hii market ilitengeneza kitu ambacho kinaitwa head and shoulder, ndipo ikaanza kufanyaje? Kushuka. Angalia hiki kitu hapa. Kuna mtu ameshaanza kunifanyia uchawi, ananicholea kwenye hizi chati. Sijui ni nani? Mteri. Mteri na Yesu ananifanyia uchawi. Kuna mtu ananicholea kwenye skrini. Sasa baada ya kuona hicho kitu sasa, angalia hiki kitu. Tunasema hii ni setup na hii ni setup ambayo tunasema hii ni head, hii ni shoulder ya kushoto na hii ni kichwa, alafu hii ni right nini? Right shoulder. Alafu hii hapa tunasema ni nini? Ni head, ambapo tunasema ni kichwa, ambapo tunasema ni shoulder, head, shoulder. Ndio maana mtu anakuambia nimeona structure ya shoulder, head, shoulder. Kwa hiyo ndio kitu kama hiki hapa. Sasa tunakuja kuangalia kwamba order block sell ni ipi? Order block sell ya hapa ambayo ilikuwa kwenye upward trend. Kwa nini upward trend? Kuna mtu ananicholea kwenye screen jamani. Wakuu wangu. Mteri. Why? Tupo sita tu, tumeshaanza kufanyiana uchawi hapa hapa.
Chifu. Hello chifu.
Oya.
Hebu jamaa mute bana huyu.
Kuna mtu nahisi atakuwa ameactivate pen ndio inayochora hapo.
We Mteri.
Angalie mtu mwenyewe ili isome blue kama atakuwa ameactivate. Alafu kuna mtu naona angemute hapa kwa sababu anasikika huko.
Medi. Okay, sawa, ngoja ni wa mute wote. Lakini sasa hilo ni bara. Hebu kila mtu ajifutie akilini hapo kwenye nani? Akilini nani yake. Sasa tutafanyaje? Kila mtu ajikrinie kwenye nani hapo kwenye hiyo screen kama mimi nilivyofanya hapo. Sasa tunasemaje? Tunasema kwamba order block sell or order block buy utaikuta baada ya before the complete of setup. Kwa ukiikuta head and shoulder ya namna hii, je, order block buy ni ya namna order block sell katika hii? Kumbuka hii market ilikuwa kwenye upward trend. Unaona hii market ilitoka huku inapanda, inaenda inapanda huku. Sasa je, order block sell ni ipi? Tunakuja kuona kwamba hapa kuna head and shoulder. Kuna head and shoulder. Sasa hii ni shoulder na hii ni shoulder na hii ni head. Sasa ili ucomplete hii setup inatakiwa hii tupate uwiano uliopo hapa na huu hapa ili tupate mabega, kwa sababu mabega hauwezi ukapata bega moja lipo chini lingine juu au lingine juu lingine chini. Muda mwingine inatokea hivyo kwenye market, lakini kuna uwiano ambao inatakiwa uone kwamba candlestick zimekaaje kwa wakati huo. Sasa unakuja kuangalia kwamba kabla hatujafika hapa kwenye hii, tunaona kwamba candlestick ya kubuy kabla ya hiyo setup ilikuwa ni hii, candlestick ya kubuy ni hii.
Kwa sasa mimi ninapokuwa nashuka kwenye hii market nakuja kuangalia kwamba je, hii market wicks yake iko wapi? Nakuja kuikuta kwamba hii ipo hapa. Angalia hii wicks. Sasa market ya namna hii, hii market ya namna hii nakuja kufanyaje sasa? Nakuja kuangalia je, imevunjwaje hii order block? Angalia hiki kitu hapa. Sasa nakuja kukuta kwamba hiyo order block ilikuja ikavunjwa na hii candlestick. Kwa hiyo nakuja kuangalia kwamba kama nimeikuta market ipo hapa na isubiri hii candlestick ifunge. Ikishafunga hii market hii ikishafunga ndipo nafanyaje sasa? Nafanya entry ya kusell kwa kuwa nimesha confirm kwamba hii ni downward trend na nimeshajua cha kwanza kabisa nishatambua peaks formation low na peaks formation high, na najua ikishavunjika hii trade itakuja kwenye peaks formation low ipi, na baada ya hapo nitatokea wapi kwa kufuata peaks formation low au peaks formation high. Kama ni order block sell, manake ninachokuwa nakifanya na nakifuata, nafuata kitu ambacho kinaitwa peaks formation what? Peaks formation low. Hivi mnanipata wakuu wangu? Kama kuna shida yoyote hapo, naomba unaniuliza ili sasa itusaidie kwamba tusije tukapata shida wakati tunaanza kutrade hapo mbele. Kumbuka baada ya hapa kitakachofuata ni live trading kwa kufuata demo zenu. Nitakwambia ingia pair fulani na utaingia. Mimi naweza nikafanya analysis kwamba hii analysis nimefanya imefanya hivi na hivi na hivi. Nitakwambia ingia. Sasa kuingia entry mimi siwezi nikakuelekeza kwamba uingilie wapi. Sasa kitu ambacho ninachokuelekeza hapa ndicho kitakachokusaidia wewe huko kwamba wewe utaenda kuingilia wapi kufuatana na vigezo ambavyo mimi nitakuwa nimeshafanyaje, nimesha viona huko kwamba mimi nimefanya analysis nimekaona kabisa hii ina buy. Sasa tutaingilia wapi? Hapo sitaweza kukuambia. Utaenda kufanya entry na utaniambia ni kwa nini uliingia hapo, uliona nini ndipo ukaingia kwenye market. Ili sasa hela yako ambayo umenilipa mimi usiwe umeilipa kwamba uilipa labda kwamba iende tu isifanye kazi. Nataka ulipe hela, alafu hela uliyoifanya kuinilipa iweze kukufaidisha wewe kwa kutambua market hiyo inaenda wapi, kwa sababu faida sio utaitengeneza kwa kunisikia tu hivi nafundisha, hapana. Faida ambayo utaiona utakayoitengeneza ni kwa kupitia hii market ambayo mimi naifundisha. Kwa pindi ambapo wewe ambapo utakuwa haujaelewa alafu huniulizi, manake sasa dhambi sio ya kwangu tena, ni ya kwako huko. Sijui mnanielewa wakuu wangu? Kwa sasa naomba tuwe makini na hili swala, ili unapokuwa unafanya kitu unakuwa unajua unafanya kitu gani. Kwa baada ya kutambua kwamba nimefanya pale entry, unajua kwamba kabisa peaks formation low nitakuja kuikuta haya mazingira, kwa sababu tayari ulishaweka ile miduara ya kufanya peaks formation low na peaks formation high, ulishazitambua kwa kufuata kile kile kigezo cha mwanzo kutoka kwenye weekly, au unaweza ukaanza kwenye monthly kabisa, ukaja kwenye weekly, ukaja kwenye day one, ukaja kwenye 4 hour. Sasa wengi wana PC na kama wengi wana PC, na waomba muwe mnafanya sasa sana analysis kwa kufuata.